Haleluya, mtu wa Mungu. Kwenye title hii ninajua kwamba ninaweza nikakutana na matusi ya kila aina na ninaweza nikakutana na maneno ya kila aina, kwa sababu naweza nikaja nikaongea maneno ambayo walimwengu hawajawahi kuamini kwamba hivyo ndivyo ilivyo na ndiyo yaliyokuwa makusudi ya Mungu, na vitu kadha wa kadha ndivyo vilivyotakiwa kwenda. Tuna asili ya kukariri na kutenda kila ambacho tulichoelezewa na tunakariri tu hivyo, hatufikirii kwa nini yamekuwa hivi. Bado nipo kwenye title isemayo neno la Mungu ni nini, lakini leo nina title yake ya chini, Wafaransa wanasema sous chapitre, ambayo inasema chuki za kidini zitatupeleka kuzimu, ama chuki za kidini zisizokuwa na umuhimu. Dini hii inachukia watu wa dini hii, watu wa imani hii wanaponda watu wa imani hii kwamba hawa bado hawajaokoka. Lakini mimi leo ninataka nikwambie maneno ambayo pengine utokuja uyasikie mwanadamu mwingine yeyote akayaongea tena na tena, lakini kama tu utapata neema ya kuyasikiliza haya, najua Mungu angetamani ujifundishe kitu. Sitaki tu uwe mbishi, nitasoma maandiko na nitatoa maelekezo baadhi ya vitabu vyote vile ambavyo nitakavyovizungumzia. Moja tatu isemayo chuki za kidini zisizokuwa na umuhimu. Wakristo wanachukia Waislamu, Waislamu wanachukia Wakristo, Waislamu wanatukana Wakristo na watu kadha wa kadha. Unakuta tu kwenye kinachoitwa dini ama wanaosema imani zetu, sisi tunaendelea na matusi tu. Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikiongee mapema sana kabla hata sijaingia kwenye maelezo ambayo nimeandaa. Mimi naishi Marekani na miaka 5 karibia 6 niko naishi hapa Marekani. Kwenye maeneo ya kazi kuna kitu ambacho ninahisi ni mimi tu ama wawili watatu ambao washawahi kukiona cha tofauti. Kwenye eneo za kazi kuna kitu ambacho hawapendagi kijadiliwe kwenye kazi, dini ama imani yako. Mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi ni hivi. Hayo mambo kwenye kampani za hapa Marekani, sijui nchi zingine, waga waruhusu zizungumziwe. Kwa nini? Wanaamini kwa mtu kuzungumzia imani yangu ni hii, mwingine kuzungumzia imani yake ni hii, ndiyo chanzo cha vita na ndiyo chanzo cha ugomvi baina ya watu na watu, ama baina ya imani na imani, kwa sababu kila mtu atataka approve kwamba imani yangu ndiyo ya kweli, na huo utakuwa ni mwanzo wa matatizo ama wa ugomvi baina ya watu hao wawili. Naomba swala hili naliongea mapema. Wazungu hii Biblia wameisoma, wazungu wengine wamesoma mpaka Korani, wameelewa. Kwa hiyo hayo yote wanayashika, wanaenda nayo mbele, ila wanajua hivi vitabu viwili tukivikariri vina uwezo wa kugombanisha watu sana. Sasa naomba uelewe, tangu kuumbwa kwa dunia Mungu hakuweka dini. Tangu kuumbwa kwa dunia Mungu hakuweka Ukristo. Tangu kuumbwa kwa dunia Mungu hakuweka Uislamu. Najua hapa nitakuchanganya sana. Mimi ninachojua Kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alipomuumba mwanadamu alimtaka mwanadamu awe mwema tu, akumwekea kinacho hata hivi vya leo vinavyoitwa madhehebu, sisi ni dhehebu fulani, sisi ni dhehebu fulani. Mungu kuna kitu kimoja tu alichoweka, alimtaka mwanadamu aishi kwa kutenda wema tu. Mungu alimtaka mwanadamu afuate maelekezo, na wakati ule mwanadamu alikuwa na uwezo wa kuongea na Mungu. Kwa hiyo haikuwepo Biblia, haikuwepo Korani. Ndio maana mwisho wa yote, naomba uelewe, mwanadamu unatakiwa ukumbuke asili yako, ulitoka wapi, kabla ya kugombania mengine yote ya hapa katikati hapa. Kumbuka asili yako, wewe umetoka wapi. Sasa Biblia haikukuwepo wala Korani haikukuwepo hapo mwanzo, bali Mungu aliongea na watu na kuwatolea maelekezo na kuwataka waishi kwa kutenda wema. Hilo ndo lengo la Mungu. Mungu alitutaka tuishi kwa kutenda haki hata kabla ya dini zetu. Sasa tukikaa tunagombana, tukikaa tunaumizana, tukikaa tunatukanana, nchi zetu zinarudi nyuma. Unakuta hata kwenye nchi moja hawa Wakristo au Waislamu, lakini hawakai tu hivyo bure. Magomvi ni mengi, matusi ni mengi. Sheria yetu inasema hivi, sheria yetu inasema hivi, lakini mimi nataka nikwambie, haijalishi wewe ni Mkristo, wewe ni Mwislamu, mimi najua Mungu anatembea na mwenye haki na Mungu anamsikiliza mwenye haki. Mtu mwenye haki ni mtu gani? Mtu mwenye haki ni mtu anayetenda kila alichoagizwa, ni mtu ambaye anafanya kila ambacho Mungu alimtaka afanye, ama ni mtu ambaye afanye kila ambacho Mungu alimkataza asifanye. Nimeongea mara kadhaa, dhambi kama dhambi utaijua kama ni dhambi kwa yale matokeo yake, kwa jinsi itakavyokuumiza wewe na watu kadha wa kadha. Lakini wema utaujua kama ni wema kwa vile jinsi utakavyokusaidia wewe na kuwasaidia wengine. Nianze kusoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 7:1, anasema Bwana Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Sikiliza, samahani kwa ndugu zangu Waislamu, sikariri sana vitabu vingi vya Korani pamoja na soma, lakini sikariri sana. Kwa hiyo najua kwamba Mungu alimsaidia Nuhu ni kwa sababu Nuhu alikuwa mwenye haki, wala sio kwa sababu Nuhu alikuwa Mkristo ama Muislamu. Alimsaidia Nuhu kwa sababu Nuhu alikuwa ni mwenye haki. Biblia inasema kizazi chote hiki nimekuona wewe tu kuwa mwenye haki. Yaani katika kizazi chote hiki nimekuona tu wewe Nuhu ndio unayefanya yale ambayo mimi Mungu nimekutaka ufanye. Mtu wa Mungu, naomba tuongee kitu hiki. Dini ni nini? Dini ni ujumla wa imani pamoja na mafundisho wanayotoa kuhusu yale wanayoyaamini ama kuhusu yale wanayozingatia kutokana na imani hiyo ambayo wao wanaiamini. Sasa hapo ndipo zimetokea dini nyingi. Kwanza naomba uelewe, kabla ya Ukristo na Uislamu zilikuwepo dini zingine ambazo waliitwa Mafarisayo na watu kadha wa kadha, sijui wa Buddha na watu wengi. Kabla ya Yesu kulikuwepo ninaisi zilitanguliwepo imani mbili kabla ya Yesu, dini mbili ambazo walikuwa wanaabudu vya kwao wanavyovijua wao. Yesu akaja akaona sasa hapa lazima tuendeshe njia ya haki, Ukristo ukaingia, na baadaye Muhammad akaja Uislamu ukaingia. Nataka niongee nini? Kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa ndugu zetu Waislamu, Biblia inasema kwamba malaika Gabrieli ndo ambaye alimfunulia Mtume Muhammad akawa ameandika Qur'ani. Kumbuka mimi nimewahi sema, kataa wewe, kaa na wokovu wako, kaa na Ukristo wako, kaa na Uislamu wako. Kataa Biblia sio neno la Mungu, kataa Uislamu sio neno la Mungu. Mimi ninachojua neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni yale maelekezo ambayo hayana majuto mbele yake, ambayo tukiyafuata hayo yanatupelekea kuja kuwa watu wema. Niongee neno gumu kidogo. Dini ni nini? Ama lengo la dini? Kwa nini dini zipo nyingi? Kwa nini Ukristo, Uislamu na dini kadha wa kadha? Kama tu wanamtaja Mungu, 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 Mungu aliyeumba mbingu. Najua Waislamu wanamtaja huyo. Waislamu najua wanamtaja Mungu, wanamuita Allah, wanamtaja Mungu kabisa. Na naomba Wakristo tuelewe. Usome vitabu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Soma hivyo vitabu, utakuta vingi Waislamu wanaishi kwenye hivyo vitabu. Mfano, namna ya kuvalia. Waislamu wanavaa kanzu, Waislamu wanavaa joho, Waislamu wanafunga kilemba. Hayo ndiyo mambo ambayo akina Musa waliagizwa, hayo ndio mambo ambayo wakina Joshua waliagizwa wayafanye, hayo ndio ambayo walivaa. Sasa kwa mengine sitaki twende mbali zaidi, nitaka nionyeshe tu hayo ambayo yako nje na kila mtu anaweza kuyaona. Lengo la dini ni nini? Lengo la dini ni kukusogeza wewe karibu na Mungu. Na dini zilikuja baada ya kuona sisi tulivyo mbali na Mungu, hizo zikaja ili tunapokusanyika pale tupate elimu kuhusiana na Mungu ili tumsogelee Mungu. Wala dini haikuja kwa sababu ya kutusambua na kututenganisha. Dini ilikuja ili tuweke kuwa kitu kimoja, hata kama sio dini moja, lakini ujue Mungu ni mmoja. As long as wote tunamtaja Mungu, basi wewe jua tu lengo la dini hiyo ni kuturudisha kwa Mungu. Hata Yesu mwenyewe, lengo la Yesu kuja, alikuja ili kuturudisha kwa Mungu. Haleluya! Nyambo mnajiita Wakristo, mimi nataka niseme kwamba lengo la Yesu kuja, alikuja ili aturudishe kwa Mungu, kwa sababu tulikuwa tumeachana na mapenzi ya Mungu. Lakini nyinyi ambao mnajiita pia Waislamu, nataka niwaambie Muhammad alikuja na akafunuliwa ili aturudishe Waislamu karibu pia na Mungu, na Wakristo pia Yesu aturudishe karibu na Mungu, wala sio haya mengine maugomvi ambayo tunabaki nayo leo, dini yangu ndo sahihi, dini yangu no. Nataka nikwambie lengo la dini kabisa sio wewe ukawa unaitetea. Lengo la dini ni kukupa mafundisho ili imani yako isogee karibu na Mungu. Nilikwambia tangu awali ya kwamba Mungu akumuumba mwanadamu na akamuweka kwamba wewe kaa kwenye dini hii. Mungu alimuumba mwanadamu akamweka aishi kwa kutenda wema tu. Yakobo 1:20, Yakobo 1 ngapi? 27. Yakobo 1:27 anasema, dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kutizama mayatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Dini iliyo safi na ambayo Mungu anaipenda ni kwenda kutizama maskini na yatima, lakini pia na kujilinda na dunia. Kujilinda na dunia ni nini? Ni kujilinda na dhambi. Ndio maana nimekwambia Mungu amsikii mtu kwa sababu ni Mkristo. Mungu amsikii mtu kwa sababu ni Muislamu. Mungu amsikii mtu kwa sababu ana imani yake nyingine. Mungu anamsikia mtu kwa sababu mtu huyo ni mwenye haki, ama mtu huyo ana mpango wa kuja kuishi kwa kutenda, kwa haki ama kuishi kwa kutenda wema. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anamsikia.
Kwa nini tugombane? Kwa nini tuumizane? Sisi ni wamoja, watu wote ni wa Mungu. Biblia imesema hivi, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Hata Korani imesema hivyo. Korani imesema Mwenyezi Mungu mlinzi wa watu, kwa hiyo watu wote ni wa kwake. Sasa dunia vyote ni vya kwake. Tuna tu watumishi tofauti tofauti ambao walikuja ili kutusaidia. Nataka nikwambie, akina Elia hawakuwa na kanisa, akina Elia hawakuwa na dini, waliishi kwa kutenda wema. Nikikuuliza dini ya Musa ni ipi, utaniambia. Ila kwa sababu ya ubishi utaniambia ni Ukristo, kwa sababu ya ubishi utaniambia ni Uislamu. Lakini nataka nikwambie dini ya Mungu ni mtu kujitenga na ubaya, na ndicho kilichomleta Yesu, na ndicho kilicholeta watumishi wote wa Mungu, ili sisi tujitenge tu na ubaya. Ukristo na Uislamu. Wakristo wanasema Waislamu hawaamini Yesu, hawaendi mbinguni. Waislamu hawamkiri Yesu, hawaendi mbinguni. Na wengine wanasema Waislamu wanafuga majini. Nianzie kwenye pointi ya Waislamu kufuga majini. Mimi najua hiyo ni business ya mtu binafsi na ni kujisikia kwa mtu, kwa sababu kama kuna Muislamu anayefuga majini, pia kuna Mkristo mchawi. Ndio maana ukija kuangalia kweli, kumfuata Mungu sio kwa mtu wa dini, bali ni kutenda yale ambayo Mungu alikutaka uyatende. Narudia, kama kuna Muislamu anayefuga majini, basi yupo Mkristo pia aliye na madondocha, lakini pia yupo Mkristo ambaye anatumia irizi. Hawa manabii waoni waoni mnaowaonaga huku mitaani, kwani wametokeaje sasa? Lakini pia nao ni Wakristo sasa. Ndio maana nataka niseme nini? Dini zetu zisiwe sababu za sisi kugombana. Tujue tu Mungu alitutaka tuishi kwa kutenda wema tu. Haya mengine haya yasitugombanishe wapendwa. Sasa niingie kwenye pointi ambayo ni tata kidogo. Anasema kwa mujibu wa Yohana, ngapi? Yohana 14:6 anasema, Yesu anasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hiki ndicho ambacho Wakristo tunasema Waislamu hawakwendi mbinguni kwa sababu hawamwamini Yesu Kristo. Kwa mujibu wa andiko ni kweli. Lakini sasa nikuulize, kumwamini Yesu Kristo ni nini? Je, ni kuongea tu kama jinsi tunavyoongeaga, nimemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, sijui nimefanya hivi na hivi? Je, huko ndiko kumwamini Yesu? Haleluya. Tasoma maandiko hayo hayo kabla sijatoa maelezo. Mathayo 15:8-9. Ndugu zangu Waislamu, mtanisamea, nasoma tu Biblia. Mimi najua neno la Mungu ni maelekezo. Ningekuwa na Qur'ani ningesoma, ama ningekuwa naielewa zaidi Qur'ani ningesoma pia. Mimi sina shida, mimi najua maneno yote ambayo ni maelekezo ambayo nikiyafuata yatanipa moyo wangu kuishi vizuri, basi hilo bado ni neno la Mungu tu. Mathayo 15:8-9 anasema, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao uniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Yesu anasema kuna watu wanaomkiri kwa midomo tu. Mempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Angalia kanisani kwenu hapo waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, si ni wazinzi wale wale, si ni walevi wale wale? Sasa imagine umempokea Yesu umebaki mzinzi, umempokea Yesu umebaki mlevi, Umempokea Yesu na kubatizwa, umebaki na tabia chafu. Na huku kuna Muislamu ambaye yeye maisha yake yote anakataa Yesu, lakini anaishi kwa kutenda wema. Nani atakwenda mbinguni? Kuna vitu fulani ambavyo tu tunajiuliza. Nataka nikwambie maana halisi ya kumwamini Yesu ni nini. Kumwamini Yesu ni kutenda yale aliyokuagiza Yesu, wala sio kubwabwaja bwabwaja mdomoni, mimi ni Mkristo, nimeokoka, nilibatizwa, sijui nilipakwa mafuta. Kumwamini Yesu ni kuyatenda aliyokutaka uyatende Yesu, ambayo moja ni kuacha dhambi, mbili ni kuishi kwa haki, na tatu ni kuwa mtu ambaye maisha yako yote yatakuwa ya kukaa kwenye maombi na kumsikiliza yeye na kutaka yeye akuongoze kwenye maisha yako. Haya mengine haya ya kusumbuana, Waislamu hawamwamini Yesu, hawaendi mbinguni. Yupo Muislamu ambaye amwongee Yesu mdomoni, ila maisha yake yote anamsoma Yesu. Najua ni maneno magumu kidogo, lakini nakuhakikishia kuna Waislamu ambao hawamtajipo Yesu kabisa, lakini ukiangalia maisha yao wanamtaja Yesu kwanza asubuhi mpaka jioni, kwa sababu Yesu ni mfumo wa maisha. Yesu ni wema, Mungu ni wema, Yesu ni haki, Mungu ni haki. Na ndicho vitabu vyote kuanzia Qur'ani mpaka, mimi siamini kama Qur'ani inafundisha watu watende uovu. Qur'ani pia inaamini kwamba mtu ukiishi kwa kutenda dhambi ipo hukumu, na Biblia nayo inaamini hicho. Kwa hiyo unakuja kuangalia, tusiangalie tu vitu tunaendana kisa tu huyu anasema hivi. Angalia lengo la vitabu hivyo vinalenga nini. Ndio maana kwenye vitu vyote ukiangalia hivi, ni kweli hatufanani, kwa sababu hapo unaweza pia ukasema sasa kama Uislamu na Ukristo ni wamoja, mbona sasa hatufanani kuanzia kuabudu na kila kitu? Nami nitakuuliza swali, wewe na ndugu zako ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, mbona mfanani sura, lakini pia hata maisha yenu hamfanani? Nataka nikwambie, ila lengo lenu, source yenu ni moja. Nataka nikwambie Ukristo na Uislamu Waafrika tumesha tu kugombana kisa dini, ila wazungu wenzenu hapo wameshavuka tayari, hawana muda wa kujadili hayo. Kama ni Mkristo anakaa tu huko, kama ni Muislamu anakaa huko. Wanajua tunakutana kwa kutenda wema. Wema ndicho kitu pekee ambacho Mungu alikitaka tuishi kwacho. Haleluya! Naomba uelewe, naomba uelewe kwamba maisha yetu haya, tusipokuwa na ufahamu wa kufikiria sana, tutagombanishwa sana. Wewe elewa tu, hizi dini nazo ni moja kati ya sababu ya vita kutokukata Afrika, na vingine bado vinatokea tokea. Nataka nikwambie, ukijijua kwamba wewe ni mtu wa Mungu, wewe jua tu, idha Muislamu idha Mkristo, ishi tu kwa kutenda wema, mbingu utaiona. Mimi nakuhakikishia, nakwambia kweli. Kusomea maandiko hapa. Kitabu cha Tito. Nimsome Tito mahali fulani hapa. Tito 1:16 anasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Sikiliza, Tito anatuandikia kwamba tunakiri tunamjua Mungu, tunakiri tunamjua Yesu, tunakiri kwamba sijui Muhammad, lakini mwisho wa yote matendo yetu hawaendani na maisha ya hawa watu, hawaendani na lengo ambao walikuja. Wewe jua tu, awe ni nani awe ni nani, yeyote yule anayejua. Mimi najua vitabu vyote vinaelekeza wema. Sasa tunamkiri Yesu sana. Nishakwambia Wakristo wengi wazinzi tumekutana nao, wana madeni kila kona, wana maisha ya ovyo, tumekutana nao huko. Lakini hao wanajiita Wakristo na wengine mpaka ni wachungaji. Wachungaji wengi, Wakristo wengi wanatizama video za ngono, ni wazinzi, wako huko wanajiita Wakristo. Lakini nataka nikwambie, ukiri wa Yesu usio ukiri wa maneno, uwe ni ukiri wa matendo. Na ukiri wa Uislamu pia sio maneno, ukiri wa Uislamu kabisa ni matendo.
Matendo yako yanatenda kile ambacho Mungu alikiagiza kupitia dini yako. Maana nimeshakwambia lengo la dini ni kutusogeza sisi karibu na Mungu, wala sio kutufanya tuwe wabishi mitaani humu, sijui soma Korani mahali fulani, soma Biblia. Yaani tunakaa tunapondana miadhara ya kipumbavu. Ndio maana mpaka Wasabato na washangaga kuta Wasabato na wenyewe kuna miadhara kutetea kama Yesu ni Mungu. Yaani kuna pointi moja za kipumbavu tu. Kuna vitu fulani ambavyo wewe watu wakikuona maisha yako, hata kama usipopiga mikelele hiyo ya kumtetea unaomuita Yesu, waliomtetea Yesu, Biblia inasema kwamba Matendo ya Mitume 11 pale wanafunzi walipokwenda Antiokia, walipoonekana tu kwamba watu wakasema hao wanafanana na Kristo, wakaitwa Wakristo kwanza. Fikiri mchezo. Sasa Ukristo sio fujo. Kristo sio fujo. Kristo ni maisha. Mtu hawezi akaingia mbinguni asipoweza kupitia kwa Yesu. Yesu ni nini? Yesu ni mfumo wa maisha. Yesu ni wema. Sikilizeni maneno haya wanadamu. Ibrania ngapi ngapi hapa? Najua hapa naongea mambo magumu kidogo ambayo nyie kwa mlivyoharibiwa na mahubiri na chuki za wachungaji. Waislamu sio dini ya Mungu. Ukristo hivi na hivi. Aya Ibrania 14, 12, 14 anasema Ibrania 12:14 anasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana pasipokuwa nao. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, watu wote, sio Wakristo tu, watu wote, na huo utakatifu. Ndio maana mwanadamu tumeunganishwa kwa wema tu, tumeunganishwa kwa kutenda yale ambayo Mungu alitaka tuyatende. Kuwa na amani na watu wote. Kitu pekee ambacho kitakachokufanya kuwa na amani ni kumjua sana Mungu, na ujue sasa kumjua Mungu ni nini. Kumjua Mungu kwenye Methali 8:13 anasema kumjua Bwana ni kuchukia uovu. Lakini kusomea Petro, mimi nasoma tu maandiko mengi. Petro kwanza sura yake ya pili mstari wa 15 anasema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Bwana kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya wajinga. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu sio wewe uje kuwa na kidini chako unachokipigia propaganda kila siku. Mapenzi ya Mungu ni wewe utende wema. Wema utakaoutenda ndio ambao utakaofanya watu wakukubali kwamba wewe kweli umekubaliwa na Mungu. Soma maelekezo ya Mungu kwenye Mwanzo 4:5 alipomwambia Kaini kwamba ukitenda wema je, hautokubalika? Kwa hiyo Mungu anatutaka tutende wema. Najua of course kuna Waislamu wanaotenda wema, of course kuna Wakristo wanaotenda wema. Na hicho ndicho kinachotuunganisha na kutufanya sisi tuwe kitu kimoja. Najua kwenye vijana wote wanaohubiri mtakuja tu chuki za dini, mtachukiana, mtaumizana, lakini ukweli ni kwamba wewe jua tu Mungu kabisa ni wema. Na Mungu alitutaka tuyafuate maelekezo haya. Mungu alitutaka tuishi kwa kuyatenda haya. Mungu alitutaka tuishi kwa kuyatii haya, wala sio tugombane kwa ajili ya dini. Na narudia tena kuongea, Wamarekani ama nchi za Ulaya hawana ugomvi sana wa wao kwa wao, ni kwa sababu mambo ya dini dini hawayapi nafasi kubwa ya kuongelewa. Wanayaongea kwenye makanisa yao, wakitoka tu kazi wanakwenda tu kufanya kazi basi, ila vitu vya dini kuvijadili huku mitaani huku, ndio maana ukimkuta mzungu anahubiri, anahubirigi wema. Ukimkuta anaongea prosperity ataongea hivyo, lakini huwezi ukamkuta mzungu anaponda dini ya Uislamu. Sasa sisi tunaweza tukawa tuliletewa vitu kwa nia mbaya ili kutuharibu, lakini tafadhalini ndugu zangu, tuwe na akili. Mwanadamu ni mmoja.
Mwanadamu ni mmoja, dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Mungu alisema tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Muhammad alikuja akazaliwa, Yesu alikuja akazaliwa, na wote walifanya kazi ambayo inaitwa ni ya Mungu. Na of course ninajua Waislamu wanamwamini Yesu, hata kama hawapendi kukiri kwa maneno, ila Waislamu wanamwamini Yesu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, wanaamini hilo na wanaamini kwamba pasipokuwa yeye. Lakini sasa wao waamini Yesu ambaye nyinyi mnamjua alizaliwa Golgotha, sijui akafanya hivi. Waislamu wanamwamini Yesu kwa matendo, wanatenda matendo yanayotokana na haya. Kwa hiyo uende mbinguni kwa sababu wewe ni wa dini fulani, unakwenda mbinguni kwa sababu umeishi kwa kutenda wema, ama umeishi kwa kufanya yale ambayo Mungu aliyoweza kuyaagiza. Kuna mahali fulani hapo kwenye Korani nimesahau aya yenyewe, ila ni Korani ya Al-Bagara 21, anasema kwamba mwanadamu ambaye atendi wema, mwanadamu aliumbwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Na kwenye Mhubiri 11:12 utamsikia amesema pia mwanadamu aliumbwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Sasa utofauti wetu uko wapi? Mbona ni hayo tu mamoja? Mbona ni kama sisi wote tu ni wamoja? Agizo langu la mwisho ni hili: pigania imani yako, pigania dini yako, tukana wenzako waone wao hawajaokoka. Ila mimi najua mwanadamu huyu ndiye Mungu atakayemsikiliza. Isaya ya mwisho sura yake ni ya pili. Isaya ya mwisho sura yake ni ya pili. Isaya 66 mstari wake ni wa pili, anasema 6:6-2, anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote vitu hivi na kuvipa. Narudia, maana mkono wangu ndio ulifanya hivi vyote vitu hivi vyote vikapata kuwako, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge na mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye alisikiapo neno langu. Kwa hiyo mtu ambaye atakayesikilizwa na Mungu sio wewe unayejiita Muislamu, sio unayejiita Mkristo, nakwambia, ila nakwambia mtu yule atetemekaye alisikiapo neno la Mungu. Nimeshakwambia vitabu vyote, Korani, Biblia, yote ni maneno ya Mungu, kwa sababu yote yanafundisha wema. Korani haifundishi ubaya. Mimi sijajua kwamba wanadamu tunafikiri nini, ila mimi najua Korani inaamini kwamba kuna hukumu. Biblia inaamini pia kuna hukumu. Kwa hiyo kama ipo hukumu, basi ninajua kuna mafundisho tu fulani ya kukataza mtu uovu. Unajua kuna watu mpaka leo wanachukia Uislamu ama Ukristo, hawajawahi sikia chochote, anachukia tu kisa jina. Fuatilia kitu kabla ya kuchukia. Sasa Biblia imesema mtu huyu ndiye nitakayemsikiliza, mtu atetemekaye alisikiapo neno langu, mtu atetemekaye ayasikilizapo maelekezo ninayoyatoa mimi, idha ni Biblia ama Korani. Ukiyasikia hayo, moyo wako mfungulie Bwana Mungu. Nashukuru kwa ajili ya haya, naepuka mabaya. That's it. Easy. Najua kwa maneno haya naweza nikatukanwa, ndio. Kwa maneno haya naweza nikaambiwa nimeanguka kiroho, ndio, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Anza kusoma Mwanzo, Mungu hakuleta dini. Anza kusoma Mwanzo, hakuna Ukristo wala Uislamu. Mwanzo Mungu alimuumba mwanadamu ayafuate maelekezo yake. Mwanadamu alipokeuka, Mungu alianza kutembea na mitume na manabii. Mitume na manabii hawakuwa na dini, hawakuwa na dhehebu.
Wale walikuwa tu ni watu ambao walitenda wema na kufuata maelekezo. Kisha baadaye Mungu akaona akamleta Yesu, ikaja imani ya Ukristo. Lakini kabla ya hapo zilitanguliwa imani zingine. Yesu akaja akainua Ukristo, baadaye Muhammad akaja akainua vya kwake. Kwa hiyo kitabu chochote kinachofundisha wema, wewe jua tu hilo ni neno la Mungu. Kuna watu ambao wanasema Qur'ani sio neno la Mungu. Baba yangu wa kiroho Mbarikiwa ameandika vitabu sasa na vitabu kama vitano. Kuna kitabu cha Bila Maombi Mengi Utahangaika Sana Duniani. Kuna kitabu cha Vyama vya Kufa na Kuzikana, ni ushetani ulioingia kati ya wachamungu kwa kivuli cha upendo au umoja. Kuna kitabu cha Kutubu. Kuna kitabu Sababu Inayosababisha Matatizo Mengi Mfululizo ni Kutoa Sadaka Ukiwa na Dhambi. Kuna kitabu cha Maombi Machache, lakini pia kuna kitabu cha Uzima wa Milele Ukiwa Duniani. Hayo yote anayoandika hapo. Kwa hiyo tunakuja kusema sio neno la Mungu kisa Mbarikiwa ameandika. Ndio maana kuna watu ambao wanasema Qur'ani sio neno la Mungu kisa Muhammad. Ndugu, Mungu alitumia watu kwa kuandika Biblia. Naomba ujue tu Biblia zilikuwa ni karatasi tofauti tofauti ambazo Mungu mwenyewe aliruhusu ziandikwe, lakini Mungu alitumia watu kuandika Biblia. Kama leo Mungu anaweza akatumia mtu akaandika vitabu fulani. Kuna vitabu vingi ambao waliacha wanaandika, akina Billy Graham waliacha wanaandika vitabu vingi, akina huyu nani huyu aliomba uhuru wa watu weusi hapa, nimemsahau jina. Waliandika vitabu vingi, hata kama havijataja Yesu, havijataja Mungu, kisa kikubwa tu vinahamasisha wema. Wewe jua bado ni neno la Mungu. Nimekwambia kwenye Yohana 21:25 amesema kuna na mambo mengi aliyoyafanya Yesu yangeandikwa yasingelitosha. Labda mwingine ambao Yesu, labda mwingine ambao hayakuacha, labda ndio ambao Muhammad ameandika. Sasa utajuaje? Haya, mtu wa Mungu, hongera kwa kunisikiliza. Nikutakie neema ya Kristo iwe nawe, lakini usiwe na chuki ya dini inayosukumizwa na shetani nyuma yake. Kristo asimame nawe. Jua tu dini ni moja, dini ni kutenda wema tu. Wema ndio utakao kupeleka mbinguni, wala sio Ukristo wala Uislamu. Na Ukristo ni nini? Ukristo sio kutajataja jina, mimi nimeokoka mimi. Ukristo ni maisha, unaishi kwenye njia za Mungu, matendo yako na moyo wako. Ndio maana Yesu amewakana mara kadhaa, amesema mnamkiri tu kwa mdomo, lakini matendo yako mbali na yeye. Kwa hiyo anaweza akawepo Muislamu ambaye amtaji Yesu, lakini matendo yake ni mema, huyo atakubaliwa na huyo unayemuita Yesu wewe. Kristo asimame nawe. Amen.